Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya amehukumiwa kifungo cha nje cha mwaka mmoja na mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro baada ya kukiri makosa mawili yaliyokuwa akimkabili. Makosa hayo ni pamoja na kujitwalia mamlaka ambayo sio yake na kula njama ya kuzuia haki isitendeke. Hukumu dhidi ya Sabaya imetolewa baada ya makubaliano kati yake na Jamhuri. Sauda Shimbo ametuandalia taarifa kamili.
Upande wa mashtaka katika kesi hiyo unaongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Veridian Mlenza akisaidiwa na wakili wa serikali Sabitina Mcharo na wakili mwandamizi wa TAKUKURU Suzana Kimaro, wakati jopo la utetezi likiongozwa na wakili Moses Mahuna. Mahakama hiyo chini ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama Salome Mshasha aliamuru mshtakiwa katika kesi hiyo asijihusishe na kosa lolote la jinai wakati wa utekelezaji wa adhabu yake ya mwaka mmoja. Hakimu Mshasha amesema Ole Sabaya amepewa adhabu hiyo baada ya kuingia makubaliano kupitia kifungu namba 194b kifungu kidogo cha sita cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo na sheria ya mwaka 2022. Aidha, hakimu Mshasha ameamuru pia mshtakiwa Ole Sabaya kumlipa fidia Godbless Swai ya shilingi milioni 5 kwa mkupuo mmoja. Nje ya mahakama, wakili wa utetezi Moses Mahuna akaelezea mapokeo baada ya hukumu ya mahakama.
Leo ameadhibiwa na kile kifungu cha 38 cha sheria ya adhabu kwa maana ya penal code, lakini kifungu hicho kimesomwa pamoja na ile kifungu cha 194 D ambacho kinakuwa na subsection pale kana subsection 6 ambacho chenyewe kinazingatia pia mkataba wa maridhiano ambao amefanya na ofisi ya mwendesha mkurugenzi wa mashtaka ya jinai.
Awali Ole Sabaya alikuwa na wenzake wanne akiwemo Sylvester Nyigu, John Aweyo, Nathan Msuya na Antero Asei ambao waliachiwa huru Septemba 6 mwaka jana. Sauda Shimbo, TBC, Moshi.